Wewe labda kwa uzoefu wako hujawahi kusikia labda jirani wewe mwenyewe au ndugu yako ametumia dawa ya 4A9?
Kwa mimi niliyomshuhudia mtu wangu wa karibu alikuwa ni babangu mkubwa. Ilikuwa kipindi nipo Malinyi nilivyoenda kutembelea, niliona ameenda kuchukua hiyo dozi. Japo sikuchukua mrejesho kwamba ilimsaidia vipi kwa sababu mimi nilitoka kule maeneo yale.
Na mpaka hivi sasa bado yupo huko Malinyi au yupo hapa Ifakara?
Yupo huko Malinyi.
Sawa. Sasa baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake, timu nzima ya 4A9 ipo inakusanya maoni. Je, kuna timu nyingine yoyote ambayo ulisha kuiona ikipita kukusanya maoni tofauti na timu ya T.R Msigwa?
Hapana. Hii ndio kwa mara ya kwanza sasa mimi nashuhudia kwamba mnakusanya maoni kupitia hiyo huduma ya 4A9.
Una kipi sasa cha kumwambia juu ya ziara hii ambayo tunapita tunakusanya maoni kwa Watanzania?
Hili ni jambo jema kwa sababu hata unapofanya huduma ili unatakiwa upate mrejesho kutoka kwa watu wahusika wenyewe watumiaji wa hizo huduma. Kwa hiyo kama anafanya hivi inakuwa ni jambo jema ili apate changamoto, matatizo au chochote kinachotokea kwenye kupitia hiyo huduma yake. Kwa hiyo kama anafanya hivi ni jambo zuri, jambo linalovutia zaidi.
Una kipi sasa cha kumwambia T.R Msigwa lakini na Watanzania kwa ujumla na wana Kilombero, wananchi wa bonde la Kilombero, una lipi sasa la kuwaambia au ushauri wako kwao?
Kikubwa zaidi anatakiwa atanue zaidi kuhusiana na hilo huduma yake ya 4A9. Yaani nazungumzia kwamba kuwapa elimu watu zaidi kuwafikia, kwa sababu unajua unavyozungumza hata kwenye maredio wapi, sio kila wakati mtu anakaa kwenye vyombo vya habari. Namna kama hii mnavyopita mtaani kuja kuuliza 1 2 3 au chochote, sio kuuliza, tunatakiwa mje na elimu pia kuja kuzungumzia kwamba kutuelimisha kuhusu matumizi ya 4A9 na mambo mengine. Hata mimi nifahamu zaidi, nijue faida yake na matumizi yake inakuwaje.
Sawa, ni mmoja kati ya vijana ambao tumewazungumza nao ambaye yupo hapa akiendelea na shughuli zake ndogo ndogo, hususan shughuli yake hii ya kupiga rangi katika majumba tofauti tofauti, na akiendelea hapa na kazi yake. Kwa hiyo ametoa maoni yake, mchango wake kuhusiana na dawa ya 4A9. Kupitia hiki mimi niseme shukrani sana.
Shukrani sana, nashukuru sana. Na karibu tena kwa wakati mwingine.
Sawa, asante sana.